Today we do say that Kenyans should wear masks while in public places.
Kila mtu mahali yako ajaribu vile atajiprotect, na kama ako na uwezo wa kusaidia mwenzake amsaidie.
Mimi naitwa Kefa Ong'any ama majina za mtaani wase wananiita Ong'ado ama Baba Christian. Mi ni member na bado founder wa Mathare Roots. Tumekuwa tukiwa kwa community kujaribu kuhamasisha watu about COVID-19 through graffiti, kuchora kwa maukuta, ikakuwa aired kwa Citizen TV. Katika hii harakati wasee wengi wali get touched na zile shughuli tunafanya. So kuna msee anaitwa Peter Kamau ambaye ni tailor Ngara, alikuwa ametengeneza face mask kama hizi, kama hii niko nayo okay, around 2200 zilikuwa zake za biashara. Venye aliona hiyo initiative tunafanya na hizi vitu alikuwa ameweka za kufanya biashara, akajitolea akapeana Mathare Roots ili Mathare Roots waweze kushare na wasee mtaani. Involve wasee wa community, tukaita vikundi kadhaa kwa community. Hizo mavikundi tuliita leaders wao, tukawa explainia hizi mask venye wanaweza zitumia na vile pia watahamasisha wasee mtaani kuzihusu na mali tumezitoa. Hizi mask si ati ziko 100% zitaku protect against corona. Hizi mask si ati ziko 100% zitaku protect against corona. So venye tulikuwa tunatembea mtaani tulirealize wasee wengi hawana mask kwa mtaa. Wasee wengi wale wanafanya biashara mtaani, hakuna mtu wowote hata mmoja ako na mask. And then unapata hao ni watu wana reach out kwa wasee wengi juu wasee wengi wanakam fanya exchange ya kununua chakula kwao, hao wanapatia do. So the most important thing ni kuhakikisha mikono zako ni safi, kwa sababu mikono ndio zinakujanga kwa uso wakati wote.
Ni kila mtu mahali yako ajaribu vile atajiprotect, na kama ako na uwezo wa kusaidia mwenzake amsaidie, ndio tuweze kupigana na hii ugonjwa ya corona na itaisha.